Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Naam, mimi niko hapa, majina yangu ni Mwalimu Isaya Benson. Kwa hiyo ninaomba tuendelee kuwa pamoja hapa. Niongee kama Luka, mwandishi wa kitabu cha Luka anavyosema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono yao katika kuandika habari za Yesu Kristo, nami nimeona vyema nikuandikie Mfalme Teofilo, mtukufu Teofilo, kwa habari za mambo ambayo Yesu Kristo ameyafanya. Kwa na mimi kwa kutumia mfano huo niseme, kwa sababu nimeona watu wengi pia wametia maneno yao mengi katika kuongea kuhusiana na hiki ambacho kiongozi mkuu duniani wa kanisa Katoliki amini Papa kwa kile alichokiongea kuruhusu watu wa jinsia moja, amini niseme kuruhusu viongozi wa kanisa waweze kubariki ndoa za wapenzi wa jinsia moja. Nami nimeona ni vyema pia vile vile niweze kuongea, kwa sababu mimi ni mwalimu wa neno la Mungu na kazi yangu ni kufundisha neno la Mungu. Ndugu zanguni, tunaishi kwenye ulimwengu uliogawanyika na tunaishi kwenye ulimwengu uliochanganyikiwa, tunaishi kwenye ulimwengu uliovunjika vunjika. Ni ulimwengu ambao unaweza saa yoyote kukageuzwa kitu chochote kikawa kwa namna yoyote kama watakavyo ama wapendavyo watu fulani. Kwa hiyo ndio maana hapa sasa unaona baada ya hili kuwa limetokea na watu wengi wamekuwa wakilipigia kelele kuwa inakuwaje au inakuwa namna gani. Sasa mimi naomba nianze kuongea hivi. Tukumbuke kuwa sisi tupo kwenye serikali tukufu ambayo ni serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Na kila ufalme una vipengele vifuatavyo. Kwa sababu kwanza kila ufalme una mfalme, kila ufalme una serikali, kila ufalme una ardhi, kila ufalme una mfumo wake wa uendeshaji, manake mambo ya financial. Kila ufalme, yani una kila kitu ambacho ufalme mwingine unacho, kasoro tu huwa vinatofautiana kwenye uendeshaji wa ile serikali. Sasa nimeanzia huku kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu ambaye ni Mungu mfalme, ambaye mfalme huyu neno lake ni sheria, kwa sababu neno la mfalme ni sheria. Ndio maana katika sheria alizoziweka akaweka zile amri 10, na kuna amri mojawapo pale inasema usizini. Amri hii ni amri ya ngapi? Ya 6 hii. Inasema usizini. Na sio tu kuzini, akaendelea mbele akasema asionekane mtu yeyote alalae na mwanaume mwenzake mfano wa mtu mwanamume alalae na mwanamke. Haya ni mambo ambayo mfalme mkuu ameyaeleza. Kwa hiyo no discussion, haihitaji kuwa na majadiliano. Manake hiyo ndiyo tunayoifuata. Sasa tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja baada ya kuwa demokrasia ilikuja ikaingia kanisani. Naomba tufuatane vizuri. Utanielewa ninachotaka kukuambia hapa. Tatizo lilikuja baada ya kuwa demokrasia imeingia kanisani. Kwa sababu tukumbuke mwanzilishi wa demokrasia alikuwa ni nani? Kwa sababu demokrasia wanasema of the people by the people, sijui ni nini na vitu vya namna hiyo. Wanasema democracy sijui machinery government sijui na nini, mnajua nyinyi wenyewe. Lakini kiukweli ukijaribu kuangalia mwanzilishi wa demokrasia ambaye alianzisha demokrasia mbinguni alikuwa ni Lucifer, aliyeshawishi theluthi ya malaika ambao aliwaambia hivi, nyinyi mnaona ni sawa huyu mzee yeye aendelee kukalia kile kiti? Mimi nichagueni, mkinichagua mimi nitawafanyia 1 2 3. Maskini wa Mungu, kumbe anawadanganya, anawaingiza mkenge. Na ile theluthi ya malaika wakamfuata, ambayo Yuda 1:6 anasema ambao hawakuilinda enzi yao bali wamefungiwa katika shimo ambako kuna giza wakisubiri hukumu ile ya nini, ya milele. Lakini hiyo ilianza na kitu kinaitwa demokrasia. Shetani alitaka kuleta demokrasia. Kwa tatizo sasa ni kuwa demokrasia ilipokuja kuingia kanisani, matokeo yake ndio hapo sasa tukaanza kufanya nini? Ndio tunaona na mambo mengine yanaanza kuingia ambayo ni kinyume kabisa na Biblia.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu baadhi ya maaskofu duniani wa kanisa Katoliki wamepinga huo uamuzi na wamesema hatutafanya hivyo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu wamekuwa na misimamo, hata kama yule ni kiongozi wao mkuu, lakini wamekuwa na misimamo, wamesema ndoa za jinsia moja hapa no, hatutafanya hivyo. Hata askofu hapa Tanzania anaitwa Ruwaichi, naye amepinga hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho ni kitu kibaya mno ambacho hakijawahi kutokea. Lakini tatizo linaanzia ni kuwa demokrasia inapokuja kuingia kanisani, matokeo, kwa sababu ndio maana nimekuambia sisi tunamwabudu Mungu mfalme ambaye neno la mfalme ni sheria. Na siku zote ukumbuke ufalme ni kinyume na demokrasia. Nataka unielewe vizuri hapa. Aliwahi kuongea mtumishi wa Mungu mmoja ambaye roho yake ipumzike mahala pema peponi, alikuwa anaitwa Dr. Myles Munroe. Wanaomfahamu nafikiri walikuwa wamemfuatilia. Alikuwa anafundisha sana mambo ya kingdom. Aliwahi kuongea akasema kuwa ufalme ni opposite na democracy. Na wewe ukiwa ni una mindset ya demokrasia, utaona mfalme ni anawazingua watu. Utaona mfalme ndo anawaonea watu. Ni kama shetani aliona Mungu mbinguni ni mfalme anayewaonea watu, kwa sababu matakwa yake ndiyo sheria, ndiyo maana yake. Kwa sasa ukiangalia kwenye ufalme hakuna kupiga kura, lakini kwenye demokrasia kiongozi anakuja madarakani kwa kupigiwa kura. Manake nguvu ya kiongozi ipo kwenye kura, kwenye masuala ya demokrasia. Lakini kwenye demokrasia mnakuwa na rais na waziri mkuu, lakini kwenye ufalme mna mfalme. Na kupitisha huku ili uweze kuelewa. Kwenye demokrasia katiba ni matokeo ya mawazo ya raia. Wanakusanya mawazo mtaani. Baada ya kukusanya mawazo mtaani ndivyo yanakuwa ni demokrasia. Lakini kwenye ufalme neno la mfalme ni sheria, ndiyo katiba yenyewe. Na kwenye demokrasia mawazo ya watu ndiyo yanayokuwa katiba. Kwenye ufalme neno la mfalme linageuka kuwa sheria, wakati kwenye demokrasia watu wanatunga sheria na kutengeneza sheria samahani, na kutengeneza sheria na kuzibadili wakati wowote ule. Naomba nirudie hii point. Kwenye demokrasi au demokrasia, katiba ni matokeo ya mawazo ya raia, wakati kwenye ufalme maneno ya mfalme yanakuwa ndiyo katiba yenyewe, na kwenye demokrasia mawazo ya watu yanakuwa katiba. Na nikasema kwenye ufalme neno la mfalme linageuka kuwa sheria, wakati kwenye demokrasia mawazo ya watu ndiyo yanakuja yanatunga sheria na kuweza kuibadilisha baadaye. Lakini kwenye ufalme huwezi ukabadilisha neno la mfalme. Kwenye ufalme mamlaka haiko kwenye kabineti au baraza la mawaziri, iko kwa mtu mmoja ambaye ni mfalme. Lakini kwenye demokrasia mamlaka iko kwenye kabineti, baraza la mawaziri ndilo lenye mamlaka. Kwa ndio kinyume cha demokrasia na ufalme. Sasa tunaporudi hapa sasa kuwa neno la mfalme mkuu alitoa agizo, ambaye ni Mungu, alitoa agizo kuwa mwanaume na mwanamke ndio watakaooana, sio mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Sasa inapokuja kiongozi mkuu duniani, Papa, anapokuja kusema kuwa ndoa za jinsia moja zibarikiwe, hayo ni matokeo ya demokrasia. Tunapojaribu kuileta demokrasia kwenye ufalme, kumletea mfalme mkuu demokrasia, hicho ni kitu ambacho ni kitu kibaya ambacho si nikwambie tu, sijui nikwambieje, lakini ni jambo baya sana na ni jambo ambalo linatakiwa kukemewa kweli kweli, kwa sababu kuna vitu vingine ukumbuke ni tamaduni zao ambazo tamaduni hizo wanajaribu kuzileta na kuziingiza katika kanisa, na wanaziingiza polepole katika kanisa ili ionekane ni kitu cha kawaida tu. Ni kama haya masuala tu ya ushoga unavyoona kuwa hawa watu wa magharibi wanaanza kuyaleta polepole huko Afrika na kuanza kuwaingizia Waafrika waone ni kitu cha kawaida, waone ni kitu ambacho hakina tatizo, waone ni kitu hakina shida. Umeona? Ndio maana unaona wana conduct seminars mbalimbali, wanaweka mikutano mbalimbali. Yani wanataka kuwaaminisha watu weusi, wanataka kuwaaminisha Waafrika kuwa hiki ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu ndio Mungu amekuumba hivyo, ndio mazingira yenyewe. Sasa wameanza kupitia nini? Wameanza kupitia dini, kwa sababu leo hii ukienda ukamkuta kiongozi mkubwa duniani anakuja kuwaambia watu, anawaagiza maaskofu wafungisheni wapenzi wa jinsia moja ndoa, ujue hapo kuna tatizo.
Ujue hapo kuna shida. Na siku zote, labda nikuibie siri moja, ulimwengu huu huwa unaenda kinyume kabisa na amri za Mungu. Mungu ameweka amri hizi, wao wanaenda kinyume, kwa sababu ukumbuke ulimwengu huu kwa asilimia kubwa sana unaongozwa na hawa watu wanaoitwa Masonic, hawa watu wa Freemason, ambao shetani ndio mkuu wa hivyo vitengo vyote, sio Freemason, Illuminati, maana ni vitengo viko tofauti. Na shetani ndio mkuu wa hivi vitengo vyote. Kwa hiyo mapenzi ya shetani ni kuona anaenda kinyume na Mungu, yaani anataka kumdisqualify Mungu kuwa Mungu sio chochote kile. Naomba uelewe vizuri hapa. Ndio maana inaposema usizini, wao watakwambia sio tu kuzini, na wako wanataka hizi wanakuambia ushoga na usagaji ni haki za binadamu, na ni lazima watu waweze kupatiwa haki zao, na ni lazima watu. Ndio maana unaona sasa, kwa sababu wana nguvu sana, mpaka wanaanza kuingia katika kanisa, kuanza kushawishi kanisa, kanisa lione kuwa hicho ni kitu tu cha kawaida. Yaani watu kuoana wapenzi wa jinsia moja ni kitu cha kawaida. Ndio maana unakumbuka hata kanisa la Anglican nchini Marekani, askofu wao mkuu, sijui kama yuko mpaka leo huyo askofu wao alisha staafu, lakini askofu wao miaka hiyo alikuwa ni shoga na anafungisha ndoa kanisani za ushoga, na akawaambia watu pia wabague watu kwa sababu ya jinsia zao, wawafungishe ndoa watu ambao wamekuja ni wa jinsia moja. Lakini ashukuriwe Mungu, kanisa huku Tanzania la Anglikana walisema hayo mambo bakini nayo huko huko, huku kwetu hapana. Unaona kwa nini? Watu wamejitambua. Unajua wengine ni mautamaduni yao. Na unaona utanisamehe kwa kusema hivi, utanisamehe sana, lakini ndio ukweli wenyewe. And we have to face the truth ili tuweze kupona. Ndio ukweli wenyewe. Biblia hii tunayoitumia ya vitabu 66 ni mwaka 1611 King James, mfalme wa Uingereza, aliamua kuiandika upya akitaka kujiondoa kwanza kwenye ule utawala wa Kirumi, ndo akaja akaiandika upya. Lakini King James kwanza by profession alikuwa ni mwandishi wa vitabu vya kichawi, huyu mfalme wa Uingereza. Lakini kitu kingine, King James pia alikuwa ni shoga pale Uingereza. Kwa ushoga haujaanza leo kwao, ushoga umeanza miaka mingi. Umeona huko kuanzia huko Rumi huko kulikuwa na mambo ya kishenzi sana kuanzia Rumi miaka hiyo. Umeona kulikuwa na mambo ya ajabu ajabu sana wakati huo. Kwa vitu vingine ni tamaduni zao, na hizo tamaduni wataka waziingize kwenye neno la Mungu, waziingize kwenye kanisa ili kanisa lione ni sawa tu. Ndio maana nakuambia, unaona sasa wale watu maaskofu ambao ni wajanja wao wakasema hapana, hiki kitu hapana. Hawa maaskofu wa Roman Catholic wakasema no, hiki alichokiongea Papa hapana. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kweli kidemokrasia Papa amekaa na watu wake, alafu akatoka na hilo wazo sasa kwamba hebu tuwaambie maaskofu wetu wawafungishe wapenzi wa jinsia moja ndoa wakitaka kuoana. Lakini maaskofu wakasema no, this is not fair. Hii hapana, na sisi hatukubaliani na hili. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo ndugu yangu, ujue tu hii dunia inaendeshwa kwenye mifumo hiyo, mifumo ambayo wamejaribu sasa wataka kuleta mpaka kanisani mambo haya ambayo ni mambo ya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo sisi kama sisi tunakataa, sisi kama sisi tunapinga, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo taratibu zao na tamaduni zao wasizilete katika kanisa, kwa sababu tuna rekodi za Biblia, rekodi za msahafu mtakatifu pia, kuwa watu wote waliojaribu kufanya mambo ya aina hiyo Mungu aliwaadhibu vibaya mno. Ni mfano wa Sodoma na Gomora. Lakini ukiona kiongozi mkuu wa kanisa duniani anaanza kusema watu wafungishwe ndoa wapenzi wa jinsia moja, basi ujue tatizo lipo, na hili tatizo ni kubwa pia. Ndugu yangu mmoja alikuwa anaongea anasema ifike mahali sasa hii Afrika yote kanisa Alikuwa anaongea sasa, hii kanisa la Roman Catholic ifike mahali sasa, hii Afrika yote sina watu wa Roma si wapo, kwa nini tusichague papa wa huku huku Afrika? Umeona, yani tuchague papa wa huku basi tuendelee na ibada zetu, ili tusifanye nini, ili tusiingiliwe. Kwa kuna vitu vingi ambavyo ni tamaduni zao wanataka kuziingiza kwenye nini, kwenye neno la Mungu. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.